Wakubwa ambao watafika. Na wachezaji wakubwa pia.
Sawa, endelea.
Feisal Salum Feitoto nitampigia hapa tumsikie kama atathibitisha naye kuwepo. Uhakika nao, ndio maana nampigia simu.
Unaulizwa na dakika.
Kwani sio na dakika. Mjomba vipi?
Mike
Feisal. Feitoto. Fei, so hili tatizo lake mwenyewe Zanzibar. Sio mimi. Hili tatizo lake sio mimi. Mwambieni Zanzibar huko mtandao mbovu.
Piga mwingine.
Yeah. Simon Msuva pia atakuwepo. Yeah, brother. Wewe simu yako.
Ah, mbona unanitumia ngoja wa.
Simon. Halo kaka. Vipi? Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Wachezaji timu.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana. Sasa mbona unaanza kuniangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Mima Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ja, nakusikia, twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, uthibitisha uwepo wako.
Mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Dikijobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Asante.
wa mtandao ushakaa sawa?
Tunamrudia tena Feisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Feisal.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Tanzania wote.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwanangu. Hamna noma.
Kamanda.
Sasa unapiga hujashika wewe mic hujashika wewe.
Uko live ndugu yangu, uko live.
Sasa huyu zamu yake tayari huyu.
Uko live baba, uko live baba, mzee kutetema.
Huyu zamu yake tayari.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari.
Embu waambie. Tetema Morogoro, waambie.
Tuambie nini? Ehe.
Ye nani?
Ye nani? Huyo nani? Mbona simjui?
Baba, baba. Baba.
Hajui Kiswahili wewe.
Ah, tulia. Tulia. Mzee wa kutetema.
Nani? Mzee kutetema nani?
Waambie kwanza we nani, waambie we nani, maana waelewi hapa.
Wewe kumbe Fistoni.
Ah. Haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi? Au sio? Support yako muhimu ndugu yangu. Ah, hilo limeisha ndugu yangu, limeisha hilo.
Sijamaliza.
Ngoja nimpigie master pass hapa.
Sijamaliza sasa mimi.
Ah.
Hapo kwa nini unaingilia?
Endelea, endelea.
Zamu yako ikifika mimi nitaingilia.
Pigia
Endelea ndugu yangu.
Kwanza mpaka sasa hivi nishamfunga unajua.
vitu wako. Mchezo wa kwanza eh?
Yaani mpaka sasa hivi hapa nishakufunga. Na mchezo wa kwanza pia nimekufunga goli 3, unakumbuka?
Tuendelee ndugu yangu.
Kwa hiyo tulia, kocha wangu yule tushapanga mbinu zetu, wewe jipangeni. Karibu. Shapa.
Habari ya ndugu waandishi wa habari. Na kwanza mimi niseme na washukuru kwa kuitikia wito, mmejitokeza kwa wingi. Hiyo ni support kubwa kwetu. Lakini yote kwa yote, viongozi na mchezaji mwenzangu hapa washaongea mengi, lakini ningependa kujazia kwenye kuomba makampuni, serikali na wadau mbalimbali wa soka wajitokeze kutupa support vijana wao, kwani ni jambo hiyo tunalifanya kwa jamii, tunarudisha kwa jamii, ni jambo muhimu na ni jambo zuri, lakini tunaamini sisi kwa upande wetu pekee hatutoweza. Kwa hiyo support yao ni muhimu, wakitupa support na maana tutashika wingi wa watu, tutapata watu wengi ambao tutawashika mkono na kuwasaidia wale ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watupe support vijana wao, kwani support yao ni muhimu kwetu, kwa sababu sisi pekee hatutoweza. Lakini nadhani mchezaji wa kwanza kwenye timu yangu mimi nishampigia hela nyingi sana, ukachukua hela nyingi sana, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye kama yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga, lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pass Babu Kaju au sichungulie
Wewe. Eh? Sasa timu yake wewe mtu mmoja tu babu, vipi? Hivi hujastuka mimi watu nilokutajia? Kama kwa.
Anko,
Master Pass.
vipi ankoli?
Kama kawa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Wamefurahi kukusikia.
Kwema huko?
Wema.
Jamani, anawauliza kwema? Kwema. Amekusikia babu, endelea.
Basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Jobu na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Inshallah.
Inshallah. Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Asante. Bado mmoja jamani, bado mmoja.